Ikiwa leo ni Mei 13 mwaka 2020, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetoa taarifa kuhusiana na baadhi ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamekuwa watoro kwa kutokuhudhuria vikao vya bunge bila ruhusa ya spika kwa muda wa wiki mbili, ikiwa ni kinyume na masharti ya kanuni ya 146 inayosisitiza wajibu wa kila mbunge kuhudhuria vikao vya bunge. Aidha, taarifa hiyo imeendelea kusema kwamba ifahamike wabunge hao waliosusia vikao vya bunge huku wakiwa wamelipwa posho ya kujikimu ya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 17 Mei 2020 kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya 5 ya kanuni za bunge. Mheshimiwa Spika ametoa masharti mawili kwa wabunge hao kama ifuatavyo. Sharti la kwanza ni kuwataka wabunge hao kurejea bungeni au kurudisha fedha walizolipwa mara moja. Na la pili, kwa kuwa hawajulikani walipo wabunge hao, watalazimika kuwasilisha ushahidi kwamba wamepimwa na hawana maambukizi ya virusi vya COVID-19 kabla ya kuruhusiwa kuingia bungeni. Na wabunge hao ni pamoja na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, Esther Amos Bulaya, Halima James Mdee, John Heche, Joseph Mbilinyi, Peter Simon Msigwa, Roda Edward Kunchela, Pasco Yohana Haonga, Catherine Ruge, Devota Minja, Joyce Mukia, Aida Joseph, Upendo Furaha Peneza, Grace Kiwelu na Joseph Haule. Hivyo basi, kwa taarifa hii na kwa mujibu wa kanuni ya 144 ya kanuni za kudumu za Bunge inayohusu usalama katika maeneo ya Bunge, Mheshimiwa Spika ameagiza kitengo cha usalama cha Bunge kutoa ruhusu wabunge waliotajwa hapo juu kuingia katika maeneo ya Bunge kuanzia hii leo Jumatano ya tarehe 13 Mei 2020 mpaka pale ambapo watatimiza masharti yaliyotajwa hapo juu. Naitwa Anna Mbawala. Kwa matukio mengine mbalimbali usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.